Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atawasili hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Tanga iliyopo Kilindi. Itifaki ya mapokezi iko tayari kabisa ikiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Dr. Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tanga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tanga, Comrade Rajabu Abdurrahmani Abdallah, kaimu waziri wa TAMISEMI ambaye ni waziri wa ardhi Mheshimiwa Deo Ndejembi, Profesa Adolf Mkenda waziri wa elimu, naibu waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange, katibu mkuu Mtwale, mbunge CPA Kigua yuko hapa, bila kusahau gavana ama mkuu wa wilaya ya Kilindi hapa Tanga Mheshimiwa Hashim Mgandilwa. Hii ni ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni siku ya tatu sasa kwenye mkoa wa Tanga kaskazini wa Tanzania. Naam, Mheshimiwa Rais ameshawasili hapa na viongozi wako tayari kwa ajili ya kumlaki wakiongozwa na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian pamoja na viongozi wengine kama nilivyotaja mawaziri. Chama cha Mapinduzi kipo hapa kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo. Naam, Mheshimiwa Rais tayari amewasili ndugu zangu katika shule ya sekondari ya wasichana Tanga iliyoko hapa Kilindi. Msafara wake umeshawasili na viongozi wako tayari kwa ajili ya itifaki ya mapokezi. Naam, mlango umefunguliwa. Naam, kiongozi wetu ameshateremka, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshafika. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu shule ya sekondari ya wasichana Tanga iliyoko hapa Kilindi. Naomba uridhie tumkaribishe Engineer Frank aweze kukupa maelezo kuhusiana na muonekano wa shule kupitia mchoro.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika sekondari ya wasichana Tanga. Mbele yako ni layout ya mradi wetu mzima utakapokuwa umekamilika kwa 100%, ambapo juu pale kuna kiwanja cha michezo ambacho kiko upande wetu wa kulia kwa hapo uliposimama, lakini hapa ndipo ambapo ulipo kuna jengo hili la utawala ambapo nyuma yake kuna parade ground, na hapa pia kuna dining hall na assembly point kwa wanafunzi, lakini pia yako mabweni ambayo tayari utayaona, lakini pia zipo nyumba za walimu. Kwa hiyo mradi huu uko kwenye eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 147,000. Katika hatua hii tumeweza kutekeleza kama ambavyo unaweza ukaona kwa upande huu kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tumetekeleza ambapo tumejenga mabweni 8, bweni la kwanza, la pili, la tatu, haya ambapo yanaonekana yamekwisha kukamilika kwa 98%. Lakini tumeweza pia kwenye huu mradi wa kwanza, awamu ya kwanza tunayo hili bwalo, lakini pia tunayo hili jengo la utawala, lakini pia tunayo madarasa 12 ya kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Lakini pia tunazo maabara ambazo zina jiografia, fizikia, chemistry na biolojia. Lakini pia tunazo nyumba za walimu ambazo ni nyumba moja single na nyingine ambayo ni 2 in 1. Lakini pia tuna sehemu kwa ajili ya matibabu madogo madogo kwa maana ya zahanati ambayo ni hii hapa. Lakini pia tunayo kwa hapo tunayo pia powerhouse ambayo inaonekana kule mwisho kwa ajili ya kupokelea umeme ambao tayari umeshaingia eneo hili. Huu ni mradi wa kwanza ambao kwa asilimia upo 98%.
Lakini pia tunao mradi wa pili ambao awamu ya pili ambapo unaweza ukaona upande ule kuna nyumba zinajengwa zinaongezwa za walimu ambazo ziko hatua mbalimbali. Kuna hizi ambazo zinapauliwa na nyingine ambayo hii ambayo iko katika hatua hiyo. Lakini hizi ziko tatu. Kwa hiyo jumla tutakuwa na nyumba tano. Lakini pia tuna mabweni ambayo unaweza ukayaona kwa hapa. Kuna bweni ambalo limesha mwagwa jamvi na kuna bweni lingine hapa na wako kwenye hardcore wanapanga mawe, lakini kuna bweni lingine hapa na hili ambalo na mwaga kifusi. Yakisha kamilika yatakuwa mabweni 12. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji huu pia kulikuwa na kazi zingine ambazo hapa hazionekani kwa ubora, lakini nazo hii ikiwa ni hii mitaro ambayo unaiona huku kwa ajili ya kutoa maji ya mvua hususan kutoka kwenye eneo hili la Bwaro kutoka kuja huku. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Baada ya hapa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa twende katika eneo la jiwe la ufunguzi ili iweze kutuzindulia shule ya sekondari ya wasichana katika mkoa wa Tanga ambayo iko wilaya ya Kilindi. Na upande mmoja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wachache haya, waziri wa elimu, kaimu waziri wa TAMISEMI ambaye ni waziri wa ardhi, lakini Mheshimiwa mbunge wa Kilindi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba tuanze. 1, 2, 3. Makofi ndugu zangu. Shule ya sekondari ya wasichana Tanga imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025. Makofi tena mengi. Naomba sasa Mheshimiwa Rais tuelekee eneo la kukata utepe. Tuelekee eneo la kukata utepe. Viongozi ni wale wale, Mheshimiwa Rais, waziri wa elimu, waziri wa TAMISEMI, Chama cha Mapinduzi, ndio jipange vizuri. Naomba mwenyekiti wa chama usikae mbali, wewe ndio unasimamia utekelezaji wa ilani. Mkuu wa mkoa yuko, Mheshimiwa Adolf Mkenda yupo. 1, 2, 3, makofi tena mengi.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.